Yes, bwana Feisal Salum siku leo ameongea maneno mazito yanayohusu klabu yake ya Young African. Kwa nini harudi kuichezea klabu hiyo ya Young African? Lakini pia tumeweza kunasa sauti ambazo alikuwa akishawishika kuongea kabla ya interview, na hayote tumeweza kupata sauti hii ya siri ambayo huenda Feisal Salum alikuwa akiambiwa maneno ya kuongea. Sikiliza mpaka mwisho sauti hii ya Feisal Salum, lakini pia kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na Yanga, na yote haya yapo kwa ajili tu ya Feisal Salum na Young African. Sikiliza mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe.
Fry ikibidi.
Hata wewe nimemwambia Ali akasema Ali.
Wale sasa
Sikiliza nikwambie.
chozi.
Wewe unarukaruka. Nakwambia kama unarukaruka. Mkataba wa nyuma.
Umeelewa hawa? Mkataba
Unaelewa mkataba wa nyuma ulitumikia Yanga kwa jasho na ulivumilia. Lakini mkataba mpya manyanyaso hela imeongezeka, lakini manyanyaso mengi.
mengi. Mbona sitaje pesa?
Hela imeongezeka mkataba mpya.
Kutaja hela sio mbaya.
No, lakini hujaniambia kwamba mshahara ulikuwa shilingi ngapi, hajaniuliza mimi.
Sio sikuulize. Mwambie mkataba una manyanyaso. Akijaribu kuuliza zamani au mkataba huu. Zamani nilikuwa napitia tabu, lakini tabu za kimaisha.
Na alivumilia.
Na nivumilia. Na mimi mkubwa akanipa hope.
Weka hapo. Ya bomba, aweka hayo ya chupa kwanza.
Ndio, ndio imeeleweka.
Mkataba huu napitia manyanyaso, sio shida za kimaisha.
Maji yenu ya bomba si ya chumvi? Ya chumvi.
Ule ugali na sukari sasa hivi.
Na sio shida.
Ni kama unapewa hela lakini
Wewe
Hela lakini inakuja na
Na mimi mlongo
basi ni ya chumvi.
longolonga, ni manyanyaso, unakuwa sina amani.
Mwenyewe nimeoga jana nimeona ya chumvi.
Afu niulize ukasema si mtu milioni 100 kantilia zote.
tunaenda
Niulize.
Mapemba kirangi rangi
Tunaenda huko.
Niulize.
tu lakini sio nani.
tunaenda.
Aha.
Masudi. Haya, hapa ni aunganishe block mbili zote
Za
Hawana
za nani moja.
matangazo, matangazo.
shawishi hawa.
Akiweza.
Block, lakini zote za nani moja.
Akiweza.
Ngoja nimwambie.
Akiweza.
Take.
Bwana kweli. Tukirudi kwanza, tukirudi tunakumbusha na nani?
Basi tunatolea mfano.
Nani?
Tunatolea mfano.
Na namba fe unazijua za kuchangia?
Nimeweza kuchangia.
Leta namba za kuchangia.
Tume.
Leta namba za kuchangia.
Unganisha hizo mbili block. Alafu kule inabakia ile ya CRDB.
Nandi, tafuta kalamu andika
Hapo hivi.
Sawa.
kwenye karatasi. Leta kalamu.
Nimeenda clear.
Kwa hiyo maana sasa kuna nini?
Tunachangisha.
Nimesahau.
Ndio hapa sasa tumefika patamu.
Hivi clear mpaka sasa hivi.
Tunachangisha. Wewe usimvuruge bwana.
Hizo ziunganishe hizo mbili.
Meneja vipi meneja?
Très bien.
Uko bien.
Mpaka sasa hivi très bien.
Uko très bien. Qu'est-ce que tu vas?
Très bien.
Oui. Oui, andika namba kuchangia na kalamu kama hivi.
No, naangalia.
Watu siku hizi hawana kalamu bwana.
Oya, NMB.
Fresh. Sasa fresh. Nimeongea vizuri eh? Eh?
Kalamu hapa.
Eh? Sijui kichwani ile. Mimi sijui kichwani.
Mbona kama tuko nasikika? Ana mtu anasema nasikia kwenye background au ni nini?
Sijui. Baisa.
Namba kichwani.
Chana.
Yasmin. Ngoja nitajua kwa sababu uzuri Yasmin anaweza kwenda hata na nani na mkazuzi. Hamna kalamu? Basi sawa sawa. Sasa nitamani ahitaji yeye. Nitamtumia yeye kwenye namba yake. Tutamruhusu atoe simu.
Baadhi ya viongozi nilisema, baadhi ya viongozi. Au ndo Harris na
Ataisoma.
Ona, mkizima taa, afu mkafungua hii, haitaleta picha nzuri.
gari. Basi nitafika na Harris.
Mkifungua hii, si ndio mwanga wenyewe? Hatutaonekana vizuri. Maana sasa hivi tunaonekana giza.
Kiongozi mmoja ndio nilifanya mimi nikaondoka Yanga.
Inaharibu.
Angalia kwenye screen hapo tunaonekanaje?
Na kiongozi huyu nimtaje jina baba?
Kizima taa.
Ni Yanga wengi jeshi kubwa kujua.
Kwa sababu mwanga mbaya kule. Giza.
Namba
Basi bakizeni kiaina, si ndio? Nani anayeangalia kwani digital? Tunaona kama hivi.
kiongozi anatuma watu.
Naam, matumaini Umeweza kuisikiliza sauti hiyo vizuri kabisa, sauti ya Feisal Salum pamoja na baadhi ya watu ambao wamesikika kwenye sauti hiyo. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe. Kitu kikubwa ni kwamba Feisal Salum kwa sasa hayupo tena kwenye klabu yake ya Young African, hayupo kwenye klabu ya Young African baada ya yale ambayo yanaendelea. Akaulizwa itakuwaje kama atakubali kurudi Yanga, amesema kwamba nitaweza kurudi Yanga kama Hersi, Engineer Hersi Saidi ataweza kuondoka Yanga, kwa sababu yeye ndiye aliyefanya mimi nikaweza kuiona Yanga kama hainifai. Aliweza kunitukania mama yangu, aliweza kuwaambia watu wamtukane mama yangu. Kitu kikubwa ni kwamba Feisal Salum kwa sasa hayupo vizuri kwenye maongezi kati yake pamoja na Young African, lakini kikubwa ni kwamba Feisal Salum ameongea maneno mazito ambayo yanayogusa Yanga moja kwa moja. Kwa nini ameondoka Yanga na kwa nini hataki kurudi Yanga? Kwa nini hataki kukaa meza moja na Young African ili waweze kumalizana naye? Maneno aliyozungumza Feisal Salum ni kwamba yupo tayari kurudi Yanga, lakini kama mtu mmoja, kiongozi mmoja wa Young African akiondoka pale, nipo la tayari kurudi hadi hivi leo. Akauliza kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndo anayehusika na yeye ndo amemfanya Feisal Salum akawa nje ya timu ya Young African. Asilimia kubwa wachezaji wa Yanga wanamkubali sana Feisal Salum, pamoja na mashabiki wanamkubali sana Feisal Salum, lakini pia yeye mwenyewe amesema nimejituma kwa hali na mali kuipambania timu yangu, nimekula ugali na sukari, si kipindi cha hivi sasa ambacho mdhamini GSM yupo, bali nimekula ugali na sukari kipindi hicho ambacho Young African ilikuwa ikipitia kwenye misukosuko, na ndio maana mimi ni miongoni mwa watu ambao wameipambania Yanga hadi hivi sasa. Ni maneno ya Feisal Salum akiwa akifanya interview na ambayo imeweza kwenda viral sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa kati ya Feisal pamoja na Young African. Bwana mpenzi mtazamaji, una kipi cha kuweza kuonesha au una comment ipi kuhusiana na Feisal Salum na Young African? Afanye nini Feisal Salum ili aweze kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Young African?